Watakuwa panya tu hao mkuu, watatuchelewesha bure.
Nimekutafuta kwa muda mrefu sana, hatimaye tumekutana.
Hata mimi nimekutafuta kwa muda mrefu sana, hatimaye tumekutana. Unawadanganya wanakijiji, wewe ndo mtawala kwa sasa.
Sio kwamba nawadanganya, ndivyo ilivyo. Na kuanzia sasa inatakiwa nikupeleke kuzimu ukaungane na kivuli chako. Wakati wako umeisha kutawala kijiji cha Iluluma.
Unapata wapi ujasiri kuongea maneno kama hayo? Nadhani umenisahau mimi ni nani.
Nakujua vizuri sana kuwa wewe ni nani. Chagua machaguo mawili, uungane na mimi uwe mfuasi wangu, au unichukue nguvu zangu urudi kwenye kivuli chako huko kuzimu. Na hii nakupa kama upendeleo tu, ila ulitakiwa ufe nichukue nguvu zangu.
Sitaki chaguo lolote, na nikuhakikishia huniwezi kwa lolote. Mwache dadangu. Nitafanya kazi yoyote utakayoitaka, ila naomba umwache dadangu akiwa huru. Niliam.
Tulia hapa, uko sehemu salama. Ni mimi Mwamini.
Mdogo wangu Niliam yuko wapi?
Raima, kaa kwanza mwili ukae sawa. Niliam utamuona tu.
Sawa, kwani nini kilitokea?
Mapesa alikupiga na hapa nimekuleta mimi.
Haiwezekani nipigwe na Mapesa.
Pole Rahma, inatakiwa kutulia kwa sasa. Mapesa ni mtu mwenye nguvu sana, na isitoshe nguvu alikupatia yeye. Kwa hiyo kwa uwezo wako peke yako huwezi kupambana naye.
Kwa sasa inatakiwa ukae utulie, upone, afu tuangalie namna ya kufanya.
Sawa, nahitaji kumuona Niliam.
Sawa, Niliam utamuona tu, wala usijali. Hii hali unaionaje? Tumwambie ukweli?
Hapana, huu sio muda wa kumwambia. Subiri kwanza apone, mambo mengine yatafuata.
Unafikiri tutamficha mpaka lini?
Mpaka atakapokaa sawa.
Lakini inatakiwa tutafute namna ya kumsaidia Rahma.
Hilo ni jambo la msingi.
Kwa hiyo tunaanzia wapi sasa?
Twende kwa Gilo.
Sawa.
Niliwaambia haya mambo ni magumu sana.
Sawa. Lakini inatakiwa tufanye nini kwa sasa?
Unaweza kutoa msaada gani kwa sasa?
Nawezaje kutoa msaada kwa adui yangu? Hivi hamkumbuki yote aliyokuwa anayafanya Rahma? Na kama unakumbuka, alishawahi kunipiga kama mtoto mdogo.
Yule sio adui yetu. Kumbuka aliyokuwa anayafanya sio kwa akili yake. Sawa, nipe mwongozo.
Ili kuweza kumshinda Mapesa, inatakiwa kivuli cha Rahma kirudi kwenye mwili wake. Bila hivyo ni sawa na kazi bure, kwa sababu Mapesa anaweza kumfanya Rahma kama anavyotaka.
Sawa, tatizo hatujui mpaka sasa Lugodisha amefikia wapi huko kuzimu.
Na kuagiza ukamwangalie, ila utaweza kumuona kama atakuwa bado hajaingia kwenye himaya ya wafu.
Sawa.
Hiyo kazi tutaifanya kesho.
Mwasiti, naomba kuongea na wewe.
Nipo hapa na kusikiliza.
Kuna jambo tunataka kulifanya juu ya kumsaidia Rahima.
Kwani Rahma yuko wapi kwa sasa?
Rahima niko naye kwangu.
Mwasiti? Yaani mnamsaidia adui yetu tena?
Hapana, yule sio adui yetu kwa sasa, bali yule ni mtetezi wetu kwa sasa. Maana yote aliyokuwa anayafanya ilikuwa sio akili yake, ila Mapesa ndio alikuwa anamfanya afanye hayo aliyokuwa anayafanya.
Sasa ataweza vipi kumshinda Mapesa ikiwa nguvu alizokuwa nazo alipewa na Mapesa?
Tumeongea na Gilo, amesema inatakiwa kuwahi kumrejeshea kivuli chake kabla Mapesa hajazichukua zile nguvu alizompatia.
Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Inatakiwa kwenda kuzimu, kwenda kumwangalia Lugodisha kafikia wapi. Ilikuwa niende mimi, lakini nafikiria siwezi kumwacha Rahima.
akiwa anamwamini peke yao. Kumbuka Rahma anahitaji uangalizi wa mara kwa mara. Rahma anamtafuta mdogo wake, lakini hatujamwambia kama amechukuliwa na Mapesa.
Kuzimu? Yaani mimi niende kuzimu? Hapana, bado naupenda ugali ndugu yangu. Sijachoka maisha kiasi hicho.
Yaani kuzimu haimaanishi kwamba utaenda kwa wafu. Kule utafikia kwenye nafsi za watu walio hai. Ukamwangalie kama bado hajaingia kwenye nafsi za wafu. Mwambie afanye haraka, maana huku mambo yameharibika. Kama unavyoona kwa sasa kijiji cha Iluluma kipo mikononi mwake.
Sawa. Hilo zoezi linafanyika lini?
Kesho mapema.
Haya. Ndio hivyo ndugu yangu, mambo yamebadilika.
Huyu Mapesa?
Ndio, Mapesa huyo huyo. Kwa hiyo kwa sasa kijiji kipo mikononi mwako na si vinginevyo.
Mapesa atanitambua nikirudi duniani.
Huu sio wakati wa kutumia hasira. Kwanza unatakiwa kufanya haraka kupata kivuli cha Rahma, maana ndio usalama wetu.
Anaishi pale pale kwa Muamini?
Hapana. Baada ya Mapesa kutaka kumuua Rahma, Nilham alijitolea kufanya chochote kwa Mapesa ili amwache dada yake Rahma akiwa hai.
Kwa hiyo Mapesa amemteka Nilham, si ndio?
Ndio, yuko naye. Yangu ni hayo. Natumai umefika kwenye mlango wa wafu.
Kwa hiyo hapa kifuatacho
unatakiwa kuingia ndani kumchukua mtoto Rahma.
Lakini si tunaingia wote?
Hapana, wewe ingia. Utanikuta hapa nje na kusubiri. Na kusisitiza, hii kazi unatakiwa kufanya ndani ya lisali moja. Huu umeshatoka nje.
Sawa.
Lugodisha nimeonana naye. Anasema amekaribia kufika kwenye mji wa wafu.
Hali yake unaionaje?
Yuko vizuri tu. Wala hana tatizo lolote.
Sawa, tutakapokuhitaji tena tutakuita.
Sawa.
Mwasiti. Haya tunayoyafanya naomba iwe siri. Bila hivyo tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Mwasiti anaga shobo.
Sawa, unaweza kwenda.
Karibu Mwasiti.
Asante.
Mwasiti, mbona leo una furaha sana?
Mwenzangu nikwambie. Hey, leo nilipelekwa kuzimu. Ni kuzuri.
Kuzimu umepelekwa na nani?
Mwamini alinifungulia mlango. Yaani nilitamani nibaki kule kule.
Nawezaje na mimi kwenda?
Huko unafikiri ni kwenda ovyo ovyo? Yaani huko tunaenda watu kama sisi.
Kumbe. Basi sawa.
Nimekumbuka. Niliambia nisimwambie mtu yoyote. Sasa na wewe, tahadhari tahadhari, nisisikie kwa mtu yoyote.
Basi sawa.
Niliham, mtoto mzuri, una akili nyingi sana.
Ulitaka nsiwe na akili kama wewe.
Kwa hiyo mimi sina akili?
Ungekuwa na akili usingempa dadangu uchawi ambao hauna faida. Baada yake ungemsaidia ili kuleta maendeleo hapa kijijini. Lakini wewe ulimfanya wanakijiji wamuogope na kuonekana ana roho mbaya.
Nataka nikupe na wewe nguvu kidogo ili hapa kijijini pote wakuogope.
Hiyo nguvu sitaki, jipe mwenyewe.
Kwa hiyo wewe uniogopi?
Sikuogopi, ila nakuheshimu kama kaka yangu.
Musa, unanikosea adabu. Unanicheka mkuu wako?
Samahani, nimejikuta nacheka tu.
Umejikuta unacheka? Kwani wewe umekuwa kichaa? Hebu toka hapa.
Sawa mkuu.
Kama unataka kumwona dada yako tena, inatakiwa unisikilize ninachotaka.
Nitakusikiliza ukiongea mambo ya msingi ya kujenga kijiji cha Iluluma.
Wewe ni kiburi.
Mimi sio kiburi, naitwa Nilham.
Rahma, natumaini kwa sasa umekaa sawa.
Ndiyo, nipo vizuri kabisa, sisikii maumivu yoyote.
Nafurahi kusikia hivyo.
Mwamini, huu ni wakati wa kumwambia ukweli. Tutakaa kimya mpaka lini?
Unahisi atachukua hatua gani tukimwambia?
Hakuna namna, inabidi tumwambie tu.
Sawa.
Mwamini, kuna tatizo?
Hapana, kuna jambo tunataka kukwambia.
Jambo gani?
Unajua, wakati unapambana na Mapesa, Mapesa alikuzidi na ukadondoka chini. Akataka kukumalizia, lakini mdogo wako Nilham alikinga kifua mbele ya Mapesa.
Unamaanisha nini?
Akamwambia yuko tayari kufanya kazi yoyote ya Mapesa ili tu akuache hai. Basi ikawa Mapesa ameondoka naye.
Rahma, unaenda wapi sasa?
Kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Nasikia Mapesa anataka kutawala himaya ya Iluluma.
Kwa hiyo kuhangaika siku zote tulikuwa tunasumbuliwa na Mapesa,
Na huo ndio ukweli. Na kwa sasa amejitokeza rasmi,
hapa kazi tunayo,
na sio kazi ndogo, kazi kubwa kweli kweli.
Na Rahma yuko?
Rahma huyo Rahma alipigwa na Mapesa akachukuliwa na Razaki, na hapa naelekea kwa Mwamini nikamuone.
Sasa wanamsaidia wa nini ikiwa ni adui yetu?
Yule sio adui yetu kwa sasa. Kuna vitu vilikuwa vimemwendesha, sio kwa akili yake.
Najua muda mrefu nimeishi na ninyi kama mbea wa kijiji. Nashukuru kwa muda wote tulioishi hapa kijijini. Nawapenda wote. Pia nitapenda mtu ambaye ataendana na mimi. Napenda kuwataarifu kuwa mimi ndiyo kiongozi wenu kwa sasa. Kama kuna mtu ana swali anaruhusiwa kuuliza.
Wewe kiongozi wetu kama nani?
Hatukutambui hata kidogo. Pia hatuwezi kuongozwa na mbuzi kama wewe.
Amani iwe kwako mkuu.
Iwe kwako pia.
Pole sana mkuu. Huu mguu ulikuwa ni wako. Nilikuwa nakuja kukuona. Ila kwa kuwa uko salama, basi jambo ni jema.
Mapesa amewakusanya wanahimaya wote, anataka kuwameza.
Wako wapi?
Wapo kwenye uwanja wa mkutano.
Twendeni.
Mkuu, lakini ungesubiri Lugodisha afike ili akurejeshee nguvu zako. Unahisi hivyo ulivyo utamweza kweli?
Nitamweza, alinibahatisha tu. Twendeni.
Karibuni mashujaa wa Iluluma. Nafikiri kila mmoja wenu amesikia ujio wangu. Matumaini yangu naamini mtajiunga na mimi ili tuendelee kuiongoza hii himaya ya Iluluma. Rahma, karibu sana. Kumbe bado upo?
Ulijua nimekufa?
Kabisa, nilijua tayari washakufukia.
Mtabiri wako hayupo vizuri kwenye utabiri.
Mnalionaje ombi langu nyinyi kujiunga na mimi ili tuendelee kuitawala hii himaya ya Iluluma na nyinyi muwe kama watumishi wangu?
Ulishawahi kuona wapi paka na panya wakaishi sehemu moja?
Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Mapesa kuishi paka na panya sehemu moja.
Namuomba mdogo wangu niondoke kabla sijakung'oa meno. Mapesa, sijaje kupiga hapa hadisi. Namuomba Niliam niondoke.
Wewe njoo. Chagua moja. Ni waua wote na mdogo wako au mnabaki na mimi?
Kutokana na umri wangu siwezi kuendelea kutawala, na utawala huu namkabidhi mjomba mwenyewe aendelee kutuongoza. Baada ya kusema hayo, naomba niwaache. Naondoka na Rugodisha kuelekea mjini, maana stahili kukaa hapa kwa yote niliyofanya.
Hapana Rahma, najua yote ulikuwa unafanya hazikuwa akili zako mwenyewe. Hivyo mimi kama kiongozi wa Iluluma, hivyo basi kwa niaba ya wanahimaya wa Iluluma tumekusamehe kwa moyo mmoja kabisa. Tunakuomba uendelee kuishi hapa hapa kijijini na utaishi kwangu kama mtoto wangu.
Asante sana mkuu wangu, nimefurahi sana kuonyesha mnanijali na mnapenda uwepo wangu. Lakini niombe jambo, naomba niende mjini na Rugodisha ili nipate elimu ya shule. Baada ya kupata elimu, tarudi kijijini hapo kuleta maendeleo.
Nimefurahi kusikia hivyo, na iwe hivyo. Na kuombea usome sana na iwe kama ulivyoahidi.
Naomba kuongea na mimi. Asante mkuu wetu, Rahma kaongea mengi. Mimi napenda kuongezea tu hapa kidogo, sio kilimo tu, pia tutaleta shule hapa hapa kijijini. Pia nitaishauri serikali sisi tutengeze nyungo nyingi zitumike kama usafiri, kama wanavyosafiri wazungu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Usafiri kwa haraka. Naamini nchi yetu itapata faida kubwa kwa sababu hizo nyungo tutauza nchi tofauti tofauti. Naamini pia tutakuwa maarufu. Sisi ndio tutakuwa wagunduzi wa kwanza kutumia usafiri wa ungo, japokuwa upo unatumika vibaya. Baada ya kusema hayo, niwaombe mbaki salama. Naamini utakutana tena tukiwa na mambo mapya na mazuri.